Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Karibuni.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sana wakati uliofikia. Kutana nasi katika kila jambo. Fikia mtazamaji pahali alipo, aidha ni nchi za mbali ama nchi yetu ya Kenya. Ninapolinena hili lipate kuwa baraka na mwangaza kwao, nami nitasema ni asante utakaponijalia ya kunena na kuwafundisha. E Mungu, nijalie kunena likupendeze wewe. Kwa Yesu nimeomba. Amen. Mtazamaji wangu, ni wakati wako ujue ya kwamba mimi nimekuja kwa Agano Jipya na Agano la Kale ambalo ni chukizo mbele ya wale wote ambaye wanatenda machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kila mtu ambaye anasikilizaye ataweza kuokoa maisha yake. Kuna mtumishi wa Mungu jina lake alikuwa anaitwa Hezekia, na watu walikuwa wamekataa kusikiza sauti ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 29, maandiko yanasema Hezekia alirudisha ibada ya haki kanisani. Nami nimekuja kwa kuleta ibada ya haki ipate kuenea katika makanisa yote. Haijalishi wewe ni wa MBC wala Yesu wala Yesu wala kanisa gani wala Muislamu. Mimi nimetumwa kwa ajili ya uhai wa binadamu, kukomboa kila mtu katika shida zake na maisha yake yaliyokuwa magumu. Na kama utanisikiliza matamshi yangu ninayetamka, neno langu litakusaidia katika maisha yako. Pengine umechoka kusikiliza neno ambaye halina uponyaji. Mimi nakufundisha kubarikiwa na utabarikiwa. Neno langu lipokee. Nachukua neno kutoka kwangu uende nayo. Neno hilo litakuwa uponyaji katika maisha yako. Maana nakulea kama vile Mungu alinifundisha. Mimi sijakuja nipate kutafuta usaidizi kwako, bali natafuta kukusaidia wewe. Wacha tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 29.
Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25
Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala.
alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29.
Alitawala Jerusalem miaka 29.
Na jina la mamaye aliitwa Abiya
Jina la mamaye alikuwa anaitwa Abiya binti Zakaria.
binti Zakaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye.
Akafanya aliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sana aliyeyafanya Daudi babaye.
Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake,
Yeye katika mwaka wa kwanza kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza
katika mwezi wa kwanza, aliifungua milango ya nyumba ya Bwana,
alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza.
akaitengeneza. Akawaingiza makuhani na Walawi,
Aliwaingiza makuhani na Walawi,
akawakusanya wandani upande wa mashariki,
akakusanya wadani upande wa mashariki, akawaambia,
akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa,
nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana.
mkaitakase na nyumba ya Bwana.
Nakusihi uliye pahali hapa kanisani, pale pale kanisani ulipo, ukatakase nyumba ya Bwana na kuangalia nia zako na matendo yako unayotenda ukiwa kanisani. Kwa nini ndugu yangu, ukiangalia katika kanisa ya Catholic, hapo ndipo unapata watu wanaitwa makuhani. Kwa nini? Na katika Biblia yote inaitwa kuhani. Na ukienda katika kanisa ya Catholic utapata ya kwamba peke yao sana sana ndio wanawakisha taa. Na taa inapaa kuwaka taa saba kulingana na maandiko matakatifu. Habari ya kunusia uvumba inatokana na kanisa ya Catholic. Na hapo ndipo palipo na watu ambao wanaitwa makuhani. Chanzo cha makanisa yote ilitokana katika kanisa ya Catholic. Na hapo ndipo palipo na siri ya Mungu. Lakini ajabu ni kwamba kuna mambo ambayo hayatendeki. Sadaka za kuteketeza ziko wapi? Ambazo ndizo hizo Hezekia wakati alirudisha ibada ya haki kanisani, aliweza kukumbuka sadaka hizo na kukusanya makuhani, maana walikuwa wametawanyika, na kuwarudisha upya tena ili wafanye kazi ya ukuhani kulingana na maandiko. Mtu aitwaye kuhani lazima apate kuwa na neno ngapi? Pili. Aidha ananusia uvumba, na mara ya pili anateketeza sadaka za kuteketeza ambazo ni sadaka za dhambi kwa aliyekosa. Na hapana mtu ambaye anaweza kutenda dhambi ndipo atoe sadaka za kuteketeza. Hiyo haitawezekana, wala hakuna siku moja utafanya dhambi kwa kusudi useme ya kwamba utatoa sadaka Mungu akusikie. Hapana, wacha tusikie habari ya Hezekia alifanya namna gani, ndipo mambo ikarekebika katika mji wa Yerusalemu. Soma.
Mkautoe uchafu katika patakatifu,
Mkaotoa uchafu katika pahali patakatifu.
kwa maana baba zenu wameasi.
Mtu wa Mungu, uchafu ni nini? Wacha chuki, wacha vitina, wacha masengenyo, wacha wizi, wacha ukora kanisani na matendo ambayo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukienda kanisani ukitaka Mungu akusaidie, lazima uache mambo ambayo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, ndipo uende ukamsikilize Mungu vizuri. Lakini kama uko na kiburi, uko na chuki, uko na vitina, uko na maringo na uko na marizi, kama wengine wanaenda kanisani na marizi wakisema ya kwamba anajikinga akiwa kanisani. Pala hata unapata hata wengine wanakufundisha na hata marizi wamebeba. Wakati wako ufikirie, ujue ya kwamba yeyote aliyemuoga hawezi kukuambia usiongope wewe mwenyewe. Kwa maana pia yeye ni muoga. Na mimi nakuzidi kuambia kwamba yeyote afanyaye mambo ya uganga na yeyote ambaye afanyaye mambo ya uongo hawezi kukuambia usiongope. Kwa maana uongo unasababisha shida. Soma.
Kwa maana baba zenu wameasi
Baba zetu wameasi, shida ndio hii inatuandama, kwa maana baba zetu waliyasoma.
na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana
Na kufanya aliye maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha.
Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana
Wamegeuza nyuso zao mbali na makao ya Bwana. Watu waliendea waganga, wakaenda kuombewa hivi, wakaenda hivi. Hata uombewe kama wewe haujageuka na kubadilika, hata funikwa na mapasi ya pasta. Hao pasta ambaye hakuambii matendo yako anakupembeleza ndipo utoe sadaka. Hata utoe sadaka utaendelea na kuaibika na utaendelea na kuumia. Badilika, ubadilishe mienendo yako. Uache kufuata kuombewa, ufuate kugeuka mwenyewe. Soma.
na kumpa maungo.
Na kumpa maungo.
Tena wameifunga milango ya ukumbi.
Yaani watu waligeuka na wakaonyesha migongo kanisa la Bwana, wakaendea waganga, wakaacha kanisa zao. Utapata mtu ako ABC anaenda kwa waganga, AIC anaenda kwa waganga, ni pastor anaenda kwa mganga na anaambia watu mtu anajikinganga. Hakuna kitu kama hicho. Hii Biblia inatosha kila kitu, kushinda mchawi, kushinda mganga na kushinda maisha yako yaliyo katika shida. Wewe ni wakati wako, tafuta ukweli na utakuweka huru. Soma.
Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa,
Na kusisima taa. Basi ukiangalia makanisa mengi hautapata taa zimewakishwa,
wala hawakufukiza uvumba.
wala hawafukishi uvumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawafukishi uvumba na tena wanatarajia kuitwa makuhani. Hawana taa, hawana sadaka za kuteketeza. Soma tusikie.
Wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa
Wala hawakumtolea Bwana Mungu wa Israeli sadaka za kuteketeza katika patakatifu.
katika patakatifu.
Watu waliacha. Ni wapi inatolewa? Niliwauliza ni wapi inatolewa? Ni ABC? Hapana. Ni AIC? Hapana. Yesu Wokovu? Hapana. Catholic? Hapana. Ni hao Waislamu? Hapana. Ni wapi? Hapana. Aliyeniita amenituma ili nikufanyie. Hii ni shida zako siweze kukuondoka. Na usikize habari njema, maana isikia wakati alifanya hivyo, ukweli wa Bwana ulipatikana na ulionekana. Najua kwamba mko makanisa makubwa, mko na mabishopu, mko na watu wakubwa, mko na wanaheshimika. Mbea mmoja alifanya ya kuteketeza. Wana pesa za kununua zilizonona, mnaweza kupanda asifanyi kazi. Kwa nini? Maana Mungu hakukuchagua ili kuzifanya. Kwa nini zimeandikwa kwa Biblia na hamtumikii? Kwa maana mna siasa hizo sadaka za kuteketeza, mna siasa hizo kazi za Bwana, mnaasi huo pumba, mnaasi hata hiyo taa, mnaasi hata mahali patakatifu, mnaasi hata sanduku la agano, mnaasi hata kinara cha taa, mnaasi kila kitu ambacho kimewekwa katika madhabahu. Watu wamegeuka na wakaanza kutumikia matendo yao wenyewe, na bila shaka wakaanza kukufundisha utabarikiwa, hawakuambii utalaaniwa. Tambua ya kwamba kuna kulaaniwa na kubarikiwa kanisani ndani. Na hivyo kama hamfanyi hivyo, na watu wanatafuta kutumikia lakini hawana mwelekeo. Aliyeniita ameniita kama Hezekia. Kwa maana mambo kama hayo yanafanyika hapa Umoja Christian Church, Heri Mosafi. Na hapo ndipo tunakutolea sadaka za dhambi zako, unasamewa. Sadaka za amani, hauna amani, unapata amani. Matendo uliyotenda kama hujajua, Bwana anakusamea. Na hivyo tu ni lazima ufuate ukweli, si kutoa sadaka pesa. Hakuna dhabihu hati watu wanapeleka dhabihu kanisani wanapitiza katika simu. Dhabihu ni ukweli, kondoo kama ni kondoo, msameo watu wakule pamoja. Na sadaka ile nzuri ndio hiyo watu wanakula pamoja. Njoo kanisani pahali patakatifu uone utakatifu wa Bwana. Aliniita kutengeneza pahali patakatifu, si kuja kwa ajili ya Kenya. Bwana aliniita kwa ajili ya mataifa wote ili nitumike na nifanye watu wote wapate kuokolewa. Aliyeniita, aliyenichagua, Mungu wa Israeli, wakati wa corona ndivyo Bwana alinituma na akaniita na akanifundisha kuna ugonjwa utakuja, Na akaniambia jenga madhabahu. Madhabahu inaona nimejenga wakati wa corona na hakuna watu wangu walipatwa na corona, kwa maana nilikuwa nimewafanyia sadaka zao za kuteketeza na nilijua, nikaanza kuombea msamaha mapema na Bwana akawalinda kwa vyote. Kwa hiyo ni wakati wako ujue kwamba sadaka hizi ndizo ambazo zinaweza kukomboa watu, wala si hizi zenu mnazozitoa kwa pesa na kutanganya. Hata ujaribu njia gani. Watu mnanishangaza sana. Sikwambii ya kwamba kupewa mafuta kanisani ni vibaya, lakini nakuuliza vizuri, mtu wa Mungu, hata mchawi ako na mafuta, hata msherati yule aliyefanya usherati ana anointi usherati wake na kitanda chake ana anointi na mafuta aliyotoa kanisani. Mwatanganya tafadhali, mafuta masafi haifai kwenda kupelekwa kwa nyumba. Unapeleka mafuta kwa nyumba, unapeleka mafuta matakatifu kwa nyumba. Isipotenda wema itatenda maovu. Kama unaonywa na unafundishwa ukweli, hakuna mafuta inafaa kupelekwa nyumbani kwa mtu. Wakati mnaipeleka huko, mjue ya kwamba umepeleka kitu kitakatifu pahali pachafu na kitaweza kuwa na shida. Kitabu cha Yakobo 5:13. Tusikilizane vizuri na tuangalie vizuri mafuta ni ya kufanya namna gani. Soma.
Inasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Inasema hivi: mtu wa kwanza amepatikana na mabaya, na aombe.
na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Ana moyo kuchangamka, na aombe wimbo za zaburi.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, hawaite wazee wa kanisa,
Anakuwa ni wazi, awaite wazee wa kanisa nao wamuombe
nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Awaite wazee wa kanisa, wampaka mafuta kwa jina la Bwana. Je, kama unayo kwa nyumba, mzee wa kanisa anakuja kwako kufanya namna gani? Atakuja kufanya kazi gani? Atakuja apate ile chafu, na uchafu utaendelea kuwa, kwa maana kichafu hakiwezi kuwaka palipo mwangaza. Basi kichafu kikiingia katika kisafi, kisafi kinakuwa kichafu. Hauwezi kupeleka mafuta katika nyumba yako na wewe ni mchafu. Wewe ni msherati, unaenda kuanointi kitanda na umetoka, ndio mzee wako akuja ametulia. Haiwezekani. Na watu wengine wanachimbia hiyo mafuta katika nyumba zao wakisema ya kwamba wanakinga, hata waganga wanafanyanga hivyo. Kwa hivyo jiulize, wewe umekaa kama mganga ama umekuwa kama nani? Unachimbia mafuta kwa nyumba, unachimbia mafuta kwa kazi yako, shida zitaendelea, kwa maana huwezi kuchimbia kitu kitakatifu chini kama vile miungu ya waganga wanachimbia. Wewe una tofauti na uganga. Badilisha mienendo yako na ukimbishane na ukweli, na ujue kwamba kile kitakatifu kitaremain katika utakatifu, pahali patakatifu. Hiyo ndivyo na ile mikate. Kuna siku moja uliipata ya kwamba mnapewa mnaenda nayo nyumbani. Kwa nini mnapewa mafuta mnaenda nayo nyumbani? Kwa maana hamuelewi hiyo mafuta hata ukipewa uende nayo nyumbani itakusaidia nini? Mwenzangu, kwa maana mafuta imetoka pahali patakatifu inaenda tena uchafu. Yule anafaa kubeba mafuta kuja kwako ni pastor wala wazee wa kanisa, lakini sio wewe upeleke nyumbani. Soma.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua.
Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa yule mgonjwa na Bwana atamuinua.
Hata ikiwa amefanya dhambi,
Hata kama umefanya dhambi na mafuta hiyo katika usafi, wazee wa kanisa wameingia kwako wakakupata kwa kitanda na kutubu na kukiri dhambi zako, utasamehewa.
atasamehewa. Atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa.
na kuombeana mpate.
Lakini siku ya leo si kupewa zile ambazo silaha za wazee wa kanisa uende nazo nyumbani zimekuwa kama kinga za waganga. Wewe Roho Mtakatifu ako wapi wakati umepakwa mafuta? Asiremain na wewe, kwa maana umekuwa msafi. Wakati umegeuka na kuacha dhambi, Roho Mtakatifu ametawala kwako, lakini amekuacha kwa maana hauna ile tabia za usafi. Na siku ya leo geukeni na mpandilike na mjue kwamba sadaka za kuteketeza na sadaka za amani inawezekana, lisilowezekana inawezekana. Kwa hivyo magonjwa yale ambayo unaona ya kwamba haiwezekani, itawezekana. Shida ambayo unaona haziwezekani, zitawezekana. Shida ya kazi, ukianzia kazi inaleta shida, inawezekana. Shida ya ndoa iliyovunjika inawezekana. Shida ya biashara iliyoharibika inawezekana. Bwana alisema ya kwamba pasipo na njia alitengeneza njia. Hata wakati wana Israeli walipita katika bahari ya Shamu wakapata bahari imejaa. Pasipo na njia Bwana akatengeneza njia. Naye aliyekuwa amewatoa katika nchi ya Misri ndipo apate kupata hiyo miracles ya kuvukisha wana Israeli, alikuwa amefanya sadaka kuteketeza katika nchi ya Misri ya mwana kondoo. Wakati wako ujiulize ya kwamba uko wapi mwenzangu, rafiki yangu? Wakati uko katika hii mambo na hii mashida yote, unatanganywa, unaenda unatoa sadaka, unaenda unatoa hivi, unaenda unapewa mafuta, unaenda unapewa chumvi, unaenda unapewa vitu kama hizo ambazo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu wakati unazipeleka nyumbani.
Maana mnasoma chumvi kwa Biblia, hamjui kunoa chumvi. Kila mtu yote ako na chumvi, anaenda ananzia nyumbani kwake. Hakuna mafanikio kwa maana hamna mwelekeo. Chumvi, maandiko inasema ya kwamba ilikuwa inaambatana sadaka za kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaambiwa onja kama chumvi. Onja kama chumvi, yaani tabia na matendo yako ipate kuwa kama ya chumvi. Badilisha mienendo yako. Kama utabadilisha mienendo yako hata kabla haujaniona, neno langu litakuweka huru. Neno langu litafanya ulale bila kuumwa. Saa hii hautaumwa. Saa hii mwili uko sawa. Saa hii amka kitandani. Saa hii michomo ipate kuondoka. Kama utakuwa na imani, utaona ikitendeka saa hii, saa hii, bila kutafuta sadaka hizo. Soma tusikie.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana,
Kuomba kwake mwenye haki kwa sana, akiomba kwa bidii.
akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi,
Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Mvua haikunyesha juu ya nchi muda miaka 3 na miezi 6.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua.
Akaomba tena, mbingu tena zikatoa mvua. Kwani wewe si Elija? Kwani Mungu aliyenena na Musa alikuwa na ubaguzi? Mungu wako ananena na mimi. Mungu aliyenena na Musa akaongea na yeye alikuwa na ubaguzi? Aliyenena na Elija alikuwa na ubaguzi? Alikuwa binadamu kama wewe. Lakini kwa maana matendo yako hayaambatani na ya Elija, ndivyo unaona nguvu za Bwana zinatafutwa sana. Kuombea mtu apone kunatafutwa sana. Maana wanatafuta hizo nguvu za Bwana wakaona wakutanganye ndipo waweze kuwin. Mungu hawezi kusikia mwenye kiburi, hawezi kusikia mwenye chuki, hawezi kusikia msherati. Mungu asikiangi mtu mwovu. Na nguvu za Bwana zinatafutwa sana. Ndio unaona watu wanazitafuta kila wakati ili waweze kutafuta kuponya watu, na wanaponya kwa sarakasi. Wewe nao unayetafuta sarakasi, tanganywa tu, tanganywa tu na sarakasi. Sikiza Mungu atakutendea miujiza ukiwa katika nyumba yako. Sikiza Mungu uanze kubadilika, miracle itatendeka kwako hata kabla hakuna mtu aliyekuombea. Kugeuka na kuweka akili yako umebadilika na kuwaza kwako kubadilika, huko kutakusaidia kushinda hata kuenda kwa pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukuze Yesu.
Amen.
Wacha tuendelee katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati mahali tulikuwa tumefika.
Mambo ya Nyakati wa Pili 29 mstari wa 8. Kwa hiyo hasira ya Bwana imekuwa juu ya Yuda na Yerusalemu,
Hasira ya Bwana imekuwa kwa kila mmoja. Mtu anauliza ni nini? Hasira ya Bwana imeingia kwa kila mtu. Ndipo shida hii isitokee. Unatafuta ndoa iendelee, unatafuta kazi iendelee, umeweka biashara imekwisha, magonjwa ambayo hayaponi, kwa maana kwamba haujajijua. Tambua kosa lako. Ukitambua kosa lako hautatafuta daktari, ukitambua kosa lako hautatafuta muombaji. Ukienda kanisani utakuwa tayari Mungu amekwisha kukutendea, ni kwenda kushukuru. Soma.
naye amewatoa kuwa matetemeko, wawe ushangao na mazomeo, kama mwonavyo kwa macho yenu.
Amewatoa kuwa matetemeko na masomeo. Kama vile muonavyo watu wa kuyumba yumba, kuyumba yumba wakitafuta amani, wala wapati amani. Umeenda huku, umeenda wapi, unakunywa dawa hizi, unakunywa dawa zile, unakunywa zile, ukitanganya kwamba utapona. Tambua kosa lako, hautakunywa dawa. Tambua kosa lako, utatulia. Tambua kosa lako, utakuwa na amani. Tambua kosa lako, utakuwa na mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Amen. Kwa kuwa tazama, baba zetu wameangamia kwa upanga,
Tazama, baba zetu wameangamia kwa upanga. Utaangalia uone ya kwamba hata yule ulikuwa unaona ya kwamba ndio anaendelea, aendelee, maana matendo na dhambi zimekuwa na zimeenea. Wewe unalisha watoto wako na pesa za wizi, wewe unalisha watoto wako na pesa za umalaya, bila shaka watakuwa malaya, bila shaka watakuwa waizi. Wewe ujitambue moyoni mwako, jitambue moyoni mwako. Utakapokaa vizuri ujue ya kwamba nimelelewa vibaya, nimekosa. Ndipo mtumishi wa Mungu Daudi katika kitabu cha Zaburi 51 alisema ya kwamba najua nimelelewa kwa dhambi, nimelelewa kwa dhambi, babangu alinizaa kwa dhambi na hata nikalelewa kwa dhambi, mama alinizaa kwa dhambi, akatubu kila kitu yote, naye Mungu akamwosa na hisopo. Mtu wa Mungu uliye na akili, elewa vizuri dhambi unaitafuta mwenyewe. Elewa ya kwamba shida zako unajitafutia mwenyewe. Wacha kutanganywa eti umelokwa, eti umelokwa. Si kawaida. Hata ukipata mchawi ametoa nguo kwako, si amejitolea kwa maana hajui mwelekeo. Wewe wadhani ya kwamba Wafilistini si watu wa Mungu? Hata wachawi ni watu wa Mungu. Wachana na mambo ya wachawi. Kwa maana kama wewe si mchawi, mchawi hana vita na wewe. Kama wewe si mwizi haujaimba, mwizi hawezi kukutafuta kwa maana haujaimba. Unaweza pita mahali palipo na wizi na upite, kwa maana mali yako si ya wizi. Atatafuta nini kwako? Anakutafuta kwa maana wewe uko na mali ya wizi. Kama ni mwalimu alikuwa anaonea mtoto shule, watoto wako wanaharibika wote. Wewe umechukua bibi ya mwenyewe kanisani.
Mwalimu wa kwao umechukua bibi ya mwenyewe kanisani, si wako bado anachukuliwa. Ama umeharibu watoto wa shule, si wako wataharibika. Ni wakati wako utafute njia zako na kile unachofanya ukiamini kabisa kama ni cha haki katika njia zako. Na kama utafanya mambo kama hayo, maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 15,
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
roho ya Mungu likamjia Azaria mwana wa Odedi,
naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni he Asa na Yuda wote na Benjamini,
akatoka ile mlaki Asa, akamwambia, nisikize ee Asa na Juda, nanyi nawaambia nyinyi nyote mataifa na makabila nyote mnisikilize.
Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha pia.
Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha bila shaka atawaacha. Kwa hiyo ni wakati wako kuangalia, unatafuta Bwana ama unatafuta kupita katika dirisha ndio utajirike? Unatafuta kupita wapi utajirike? Unatafuta wizi utajirike? Unatafuta mali mingi lakini utakufa haraka. Tafuta utaratibu wa kila kitu ulicho nacho, nacho kitaongezeka, ukuwe na uhai mwingi. Wana Israeli ukiangalia vizuri, walikuwa wanapeleka sadaka siku hai kanisani, nao wanaishi wahai. Siku ya leo sadaka siku hai zinapelekwa wapi? Makanisani hakuna. Uzao wa kwanza mlikuwa mnapeleka kanisani, hampeleki. Yesu Mnazareti mwana wa Mungu, wakati alikuwa huku duniani aliletea watu nini? Aliwaletea uzima. Na wakati wa Musa watu walikuwa wanafanya namna gani? Watu walikuwa wanapeleka sadaka siku hai kanisani, Bwana anasiona na anasababisha mali yao kuwa hai. Maana zilikuwa zinapelekwa kanisani na kuchinjwa, watu walikuwa wanakula pamoja, wakimwaga damu katika pahali patakatifu, nao pahali patakatifu wanaendelea kuwa hai, nao wanaendelea kuwa hai, michi inaendelea kuwa hai. Uko na mbuzi, uko na kuku, uko na ng'ombe, na watoto wako hai kwa matendo. Uhai wa biashara ni faida yake. Uhai wa mtoto wako ni kuona mtoto akiendelea vizuri. Uhai wa mali yako ni kuona mali ikiwa na faida na ikiendelea. Na kama ni kitu unatafuta tu, ni kama chemchemi ya maji, kwako kinatokea kila kitu yote, kwa maana unatumikia Mungu aliye hai na unampelekea vitu viko hai kanisani. Siku ya leo Mungu anapelekewa pesa. Nakutanganya kwamba Mungu anakulanga pesa. Basi ni wakati wako ujue kwamba anapenda sana mbuzi mnayekula nyukiwa wote kuliko tu 10,000 unapopelekea pastor. Anapenda tu mbuzi mnayekula pamoja kuliko 100,000. Anapenda ng'ombe mnayepeleka kanisani mnakula pamoja. Kama vile King Suleiman mtumishi wa Mungu alikuwa anatumikia wana Israeli na kuwafanyia sadaka za kuteketeza. Na tangu wakati wa King Suleiman mtumishi wa Mungu, maandiko yanatuambia kwamba nchi ilikuwa na amani.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye,
Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawakuwa na kuhani wa kufundisha, wala hawana torati.
wala hawana torati.
Ni kanisa gani liko na sanduku la agano? Sanduku la agano ilikuwa inakaa sheria. Utaipata hapa Umoja Christian Church peke yake. Sanduku la agano liliweza kuokoa wana Israeli katika shida zao. Liliweza kuokoa mtumishi wa Mungu, jina lake alikuwa anaitwa Daudi. Sanduku la agano mahali ilipokuwa ilikuwa inawekwa chungu, ilikuwa maana ndani. Kwa hivyo sanduku la agano lilikuwa inakomboa watu katika shida zao. Na wakati kuna njaa, sanduku la agano lilikuwa inafanya kazi. Maana sanduku la agano lilikuwa inaambia watu shikeni sheria. Sanduku la agano lilikuwa sheria ndani, na lilikuwa chungu ya dhahabu ndani, ambayo ilikuwa tu inategemewa wakati kuna shida ya njaa. Iko wapi? Iko ABC? Iko AIC? Iko Yesu? Iko Catholic? Iko wapi? Watu wa Mungu, fikiria neno ninayekuelezea upate kuitambua na kuielewa vizuri, na Bwana atakubariki sana.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, sasa ni wakati wako ujue utamuona kwako, na bila shaka utaona. Wakati utakumbuka ujue kwamba mzaliwa wa kwanza wa kondoo unafaa kumpeleka kanisani. Wakati utajua kwamba mwana mbuzi wa kwanza unafaa kumpeleka kanisani. Wakati utatambua mzaliwa wako wa kwanza unafaa kumpeleka mbele ya Bwana kwanza abarikiwe, ndipo apate kuwa mwongozo wa nyumba yako, na anabarikiwa na mwana kondoo. Ukisoma katika kitabu cha Walawi 12 hapo tu utapata zikiwa hivyo. 13 inaelekeza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wakati wako ujiulize ya kwamba unatafuta Mungu wa Israeli umpate wapi kama matendo yako si ya Mungu wa Israeli? Nyinyi hamtaki sheria za Mungu. Kama mngetaka sheria za Mungu mungezitimiza, nazo zingewabariki. Kwa maana ukivuna gunia 10 za mahindi, moja unavaa kupeleka kanisani. Wewe unapelekanga? Unapelekanga?
Sasa mshahara wako ukilipwa 10,000 unafaa kupeleka 1,000. Wewe kweli unapelekaga? Ni wangapi wanapelekaga? Na unatafuta Mungu akusikie. Hawezi kukusikia. Utafanya biashara ambayo ina mafanikio, wala kazi yako itaendelea kuwa na shida na itaendelea kuwa haendelei. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:22 inasema,
Inasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10
usiache kutoa zaka ya fungu la 10
katika maungio yote ya mbegu zako.
katika maungio yote ya mbegu zako, kitaka kufanikiwa. Sikia neno. Maandiko yanatuambia kwamba askari aliyekutana na Yesu aliambia Yesu, sema neno tu na najua mtu wangu atapona. Nami nakuambia, sikiza neno tu na uende nayo na shida zako zitaisha. Sikiza neno hili ninakuelezea na shida zako zitaisha, na utaona vile kutatendeka. Nisikize tu na unipeleka nyumbani mwako, katika akili yako, katika wazo lako, katika imani. Italingana na wenye imani. Kama utaamini kilichoandikwa hapa ni cha haki, sikwambii uamini risi, nakwambia uamini Biblia ina maandiko matakatifu. Maana wale waliobarikiwa walisikiza Biblia, na waliobarikiwa walifuata Biblia, na waliokosa kubarikiwa walikosa kufuata Biblia. Sasa ndio unaona uko na mali, uko na pesa, uko na kila kitu yote, lakini hauna tumaini ya maisha yako. Magonjwa ya kulemea, magonjwa ya Misri, magonjwa ambayo hayaponi. Badilika mwenzangu, wacha tusikiendelea.
Katika maungio yote ya mbegu zako yatokana shamba mwaka baada ya mwaka,
Katika magonjwa ya mbegu zako, mwaka baada ya mwaka,
nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
na utakula mbele ya Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalize jina lake.
Zaka ya nafaka zako na divai yako.
Sasa nafaka zako mtakula pamoja na makuhani, mtakula pamoja na mkikula, kila mtu anaenda nyumbani mwake kwa amani, kwa amani. Israeli walikuwa wanakula pamoja, kwa maana wameleta uhai kanisani, na wanabeba uhai. Kila mtu anaenda kwa furaha. Akifika nyumbani anapata watoto wanafurahia, magonjwa yaliisha, shida zimekwisha, mguu umepona, mgongo umepona, pigo zimepona, macho iko sawa, kichwa iko sawa, maumivu imekwisha, na hata anapata ya mtoto imekwisha, kwa maana amekwisha kwenda kunena Mungu ali hai. Sasa atasababisha kuwa hai, atasababisha mtoto kuwa hai, atasababisha babu kuwa hai, atasababisha maisha yako kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo utakaposikia sauti ya Bwana utaishi maisha mazuri sana. Ukiitia maanani neno hili la Bwana litakuongoza katika mafanikio. Barikiwa sana, uwe na wakati mwema. Tutakutana wakati mwingine tuongee zaidi. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa kunipa wakati huu kuzungumza na wapendwa kutoka kila pahali. Na waangazia uangazie, na waombea uwaombee, na waponya uwaponye, na watembelea uwatembelee, na wainua uwainue, na wajenga uende ukawajenge, katika jina la Yesu. Amen.
Bwana akanena naye Musa, ndiye tarumbeta mbili za.